Wananchi wa kata ya Monduli Juu wametakiwa kutunza mazingira kwa kupanda miti na kuacha kuharibu misitu kwa kufanya shughuli za kibinadamu. Rai hiyo imetolewa na diwani wa kata hiyo ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Monduli, Mheshimiwa Thomas Meiyan, wakati akipokea miche 900 ya miti kutoka ofisi ya wakala wa misitu TFS wilaya ya Monduli, ikiwa ni miti aliyoiomba ofisi hiyo. Mheshimiwa Meiyan amepokea miche hiyo na kupanda miche kadhaa katika eneo la zahanati ya kijiji cha Emairete, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango juu ya upandaji miti. Aidha, baada ya kupokea miche, amegawa miche 300 kwa kila mwenyekiti wa kijiji kati ya vijiji vyote vitatu vya kata hiyo ili kwenda kupanda katika vijiji na kuleta hamasa kwa wanakijiji kujitokeza kupanda miti.
Tukitunza mazingira, mazingira yatatutunza na hali ya hewa itarudi. Wakati sisi tunakuwa, bahati nzuri wewe ni shahidi, ilikuwa ukifika hapa unaona ukungu uliotanda na mandhari nzuri na hewa nzuri. Saa hizi hakuna, imekuwa kama tuko Dar es Salaam kule, lakini hapa ilikuwa ni mahali ambapo ni pana baridi. Ukifika huko anasema Monduli Juu ni baridi. Ile baridi imepotea kwa sababu ya mazingira kuharibika. Niwaombe sana kwamba miti tutakayechukua wenye viti yuko mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa Enguiki, watendaji, naomba miti yote utakayemkabidhi mtu uhakikishe umeandika jina mtu aliyechukua miti, na tutakapotaka kutembelea na hawa wenzetu tutaenda kuona ile miti imestawi. Tukifanya hivyo tutabadilisha mandhari ya Monduli Juu, na baada ya mwaka mmoja tutaona miti mingi imekuwa ambayo ita replace ile ambayo tayari watu wameshakata. Kijiji cha Emairete watapata miti 300 na kijiji cha Enguiki watapata miti 300 kwa leo. Baada ya hapo taomba tena mtuongezee miti mingine. Hisi zoezi hili linaendelea mpaka huu mwezi wa 4 tutahakikisha kwamba angalau tumepanda miti, na ndipo tutakapokuwa tumejua kwamba miti tuliyopanda kwa kata yetu ni kiasi gani, na tutaendelea kusimamia.
Naye afisa wa TFS wilaya Monduli Bwana Thomas Laiza amemshukuru diwani wa kata ya Monduli Juu na viongozi wengine kwa kuonyesha bidii ya utunzaji wa mazingira zikiwemo hizi za upandaji miti, huku akiahidi kuendelea kushirikiana naye.
Kuna kauli mbiu inayosema kwamba binadamu hawezi kuishi bila miti. Kwa nini? Kwa sababu miti inatupa hewa safi ya kuvuta, oxygen, inatupa mvua na kutupa hata kivuli. Kwa hiyo binadamu hawezi kuishi bila miti, ila miti inaweza kuishi bila binadamu. Kwa maana ya kwamba ukiwa na msitu mzuri, binadamu asipoenda huko, miti inaendelea kusurvive tu, tena inafurahi. Lakini sisi tunaweza tukajikuta tunapata shida sana, joto kali, hakuna hewa ya kutosha kwa sababu hakuna miti. Sasa kwa hiyo kwa kifupi kwa leo nizungumze tu umuhimu wa miti kwa namna hiyo. Kwa hiyo namshukuru sana diwani kwa kuwa ni mdau mzuri, ni mwenzetu kama mlivyosikia kwamba ameendelea kutusisitiza na kutusumbua kwamba tuwaletee miti. Na sisi kazi yetu ni kuwasikiliza viongozi wazuri kama hao ambao wanajali mazingira. Kazi yetu ni moja tu, kuleta miti.
Viongozi wa vijiji baada ya kupokea miche hiyo pia wamesema wapo tayari kupanda na kusimamia mpaka zitakapokuwa, huku akimwomba diwani Meiyan kuongeza miche zaidi.
Nashukuru sana watu wa mazingira kwa sababu tumepokea, kwa sababu kulingana na mabadiliko ya tabia nchi lazima sasa hivi kila mtu ajue kwamba kuotesha miti ni muhimu. Lakini pamoja na ombi moja ambao mkileta zile miti, sisi tuna vyanzo vya maji huku. Kwa hiyo naomba utuletee miti ambaye yanaendana na vyanzo vya maji. Tutakuja kuotesha kwa muda sasa hivi ambayo mvua inanyesha. Nashukuru sana, tuko pamoja na Mheshimiwa Diwani, tuko pamoja.
Tunawashukuru sana ndugu zetu hao kuja kutusaidia kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu. Lakini niwaombe wananchi wenzangu, tujitahidi kutunza miti ambayo tumeletewa. Si vizuri watu watumie gharama ya walete mpaka hapa alafu sisi tuone kama ni bure. Tutunze mazingira na hata miti iliyopo basi tusiendelee kuikata kwa ajili ya tafute vyanzo vingine katika maisha, lakini si kwa ajili ya kukata mkaa. Kwa maneno hayo machache niwashukuru sana na Mungu awabariki.
Ni jukumu la kila mwananchi, ni jukumu la kila mwanamonduli kupanda miti na kuitunza. Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV.